Ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema wameamua kutoa misaada hiyo ikiwa ni sehemu ya kurudisha katika jamii, lakini amesisitiza pia GSM ina mpango wa kumsaidia binti huyo aende kutibiwa nje ya nchi.
We Young Africans lazima tufanye kitu kwa sababu aliyeguswa ni shabiki wa Young Africans na mwanachama Young Africans, lakini not only that but also namna ambavyo tunarudisha ni sehemu yetu katika kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo nikasema kabisa 20% ya mshahara wangu pale ambao wanaupata Young Africans utaingia huku, lakini nikasema isiwe nyepesi, iwe ni sehemu katika maisha adhimu ya kuonyesha kabisa we Young Africans tunakwenda kutengeneza ile thimu ya wananchi iwe ni yenye kukamilika. Ina maana ni kurudi kwa wananchi wenye uhitaji mmoja ambao unaweza ukasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Kwa upande wa mama mzazi wa Anna, Bi Suzana Joseph, ameshukuru sana klabu yake ya Yanga kwa kuonesha kumjali binti yake.
Ninawashukuru sana wanayanga pamoja na msemaji wao mkuu Antonio Nugaz na wote mlioshiriki katika zoezi hili. Sina la kusema zaidi. Ninawaombea heri na baraka kwa Mungu na ulinzi wake. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki wote.
Mara baada ya zawadi hiyo kutolewa, Anna mwenyewe akusita kuwashukuru Yanga pia kwa kuonesha huruma yao.
Ninapenda kuishukuru klabu ya Yanga kupitia mdhamini mkuu GSM. Bila nyinyi haya yasingefanyika. Pili, napenda kushukuru naibu meya kwa kusema utanifufulia bima yangu, kwa sababu mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya.
Hatua hii inadhihirisha kuwa klabu ya Yanga ipo karibu sana na mashabiki wake, kwani inajitoa kwa hali na mali. Mvula Hassan, Azam Sports.